Mambo mengi, na sisi ambao tuko hapa bila shaka tumetoka mbali kuleta our condolences. Tutakuombea and we shall stand with you. Mheshimiwa Mboka, you are a good leader. I have no doubt wananchi wa hii constituency, huu kiongozi umrudishe, amefanya kazi. Huyu kiongozi ukiangalia utendakazi wake wa CDF, uangazie ushujaa wake wa kupigania Wakenya, huyu ni kiongozi ataenda mbali, na bila shaka namuomba huyu kiongozi tumrudishe awe mbunge tena hapa. Huyu kiongozi nimemjua kwa muda mrefu, nimemsoma kwa gazeti, nimekuweko huko bunge hapo kitambo, na I want to tell you, wakati mlimchagua hamkukosea, mlichagua a good leader. Na wakati mnaona a good leader, inamaanisha hata nyinyi ni watu wazuri. Please, I urge you, tumrudishe awe mbunge mara ya pili. La pili, niseme ya kwamba mimi niko katika mlengo wa Linda Mwananchi wa Sifuna. President Ruto ni rafiki wangu wa miaka mingi. Wakati alianza siasa yake kule Mlima, nilikuwa mbunge wa Kiharu na nilimweza kusukuma yeye. Lakini wajua siasa wakati mwingine si urafiki, ni hesabu. Nikifanya hesabu zangu haziingiani. Haziingiani. La kwanza, mwaka wa 2005 tulimuona President Kibaki wakati walikosana na Raila Odinga kabla ya referendum. 2002 akasaidiwa na Raila, wakakosana na Raila 2005, 2007 tukaona Raila amepotea na kura, wakashikana na Ruto. Raila naye wakakosana na mtu anaitwa Ruto 2010. Ruto akapotea na kura. So wakati niliona President Ruto amekosana na Wamunyoro, nikaona hapa iko shida. Kura 4 million zimepotea. Pia nikaona kwa mafikra ya serikali ya UDA, wakafikiria wacha wakujie wafuasi wa ODM ili waweze kujaribu kucompensate zile kura ambazo ziko region yetu ambazo zimepotea. Lakini pia watu wa ODM wengine wakaingia serikali, wengine wakaona opportunity ya kutafutana hizo kura milioni 4 washikamane. Na hapo ndipo Sifuna amekujia akaona mwanya. Ndiposa nikifanya hesabu zangu haziingiani katika pande ya UDA. Kwa nini? Iko shida na Gen Z. Haya, watu wanasema hakuna Gen Z, ati hiyo tu ni group. Haya, haidhuru tu assume hakuna Gen Z. Lakini iko shida Mlima, iko shida Lower Eastern, iko shida hapa Western, iko shida Kisii, iko shida hata kule kwa ziwa. Usiniambie Babu Owino ama Orengo hawana hata kibaja fulani. Hiyo naona ni shida kubwa sana kwa wale ambao wako kwa mlengo ule mwingine. Ukweli ni kwamba huyu kijana Sifuna ametoka wakati iko opportunity kubwa ya kwenda mbele. One, ni kijana. Saizi kuko na msukumo wa vijana wa Gen Z. Pili, ako katika jamii ambayo ni kubwa mno. Basi mimi pangu mie, okay, sitaki kusema najua siasa sana, hapana, sijui. Lakini nilianza university, nikakuwa MCA, nikakuwa mbunge, nikakuwa senator, sasa mimi ni governor. Nikitumia akili yangu kidogo, huyu kijana anaenda mbali. Anaenda mbali. Hiyo ndio ukweli. Jiulize, kuanzia siasa ya Kenya ifanyike, ni kiongozi yupi wa ODM amekuja Mount Kenya anafanya mkutano na watu wanatokea isipokuwa Sifuna? Hakuna.
Ni kiongozi yupi anaenda Kisii watu wanatokea, anaenda Kajiado watu wanatokea, anaenda Mombasa anajaza stadium, anaenda Kisumu anajaza stadium, na hajakuja Bungoma kwao. Huyu kijana mahali anaenda, ukitaka wajua, kunasemekana Waswahili wanasema dalili ya mvua. Mimi nikirusha mbali naona huyu kijana akienda mbali. Fikiria mimi ni governor, nimesema my ambition niweke kando. Fikiria mimi nimetoka mlima, nikawacha yangu yote, nikakuja kusema yeye tosha. Ni juu nimefanya hesabu zangu, nikajua huyu kijana anaenda mbali. Lakini Waswahili walisema penye wazee hapaharibiki chambilecho, wahenga penye wazee hapaharibiki. Wewe Sifuna, hata kama unaenda safari hiyo, tafutana na Wamunyoro, tafutana na Wamunyoro. Iko watu wanafikiria wakianza vita na Wamunyoro wataweza kuensure huyu kijana hataweza kuconsolidate other regions, lakini wanafanya hesabu mbaya. Siasa ya kupiga watu wa region, let's say kama Wamunyoro, huwa ina make sense wakati sisi tuko na presidential candidate. Saizi mi sioni. So meaning sisi tunazunguka tu tukitafuta mahali ya kuangukia, na tukianguka milioni 4. So hiyo siasa ya kupiga Wamunyoro hai make sense. Ni kama kuingia kwa, ushaenda kwa hoteli unaitisha chakula, baadaye uitisha waiter, unaitisha watchman. Wewe itisha waiter, mwenye ako na chakula ni serikali. Usiulize watchman ambaye ni Wamunyoro, hayuko kwa serikali. Ungekuwa mwanasiasa mzuri, you are supposed kumaneuver, utafutane upate hizo kura zake, si ndio? La mwisho, uongozi si kupata tu position, no, ni about agenda. Na pangu mimi iko agenda tatu zitasaidia Kenya. Ya kwanza ni masomo ya sekondari yawe ya bure, free secondary education. Hapa Kenya watoto ambao wako katika day school ni watu 2 million, watoto wote Kenya yote. Day school per annum wanalipa 15,000. Ukimultiply 2 million na 15,000 inakuja 30 billion. Ile pesa inatakikana Kenya ili watoto wote wasome bila kulipa kwa day school ni 30 billion. Imagine hii serikali ile kazi wamefanya kubwa ni kusema tu wametengenezea watu manyumba na 150 billion. Wewe uko na nyumba ya serikali? Wewe uko na nyumba ya serikali? Wewe uko na nyumba ya serikali? Hiyo pesa ya affordable housing, mimi ningeulizwa, wangetoa tu 30 billion, free day school education ipatikane hapa Kenya. Number 2 ni mambo inahusu healthcare. Kila mtu hapa anagonjeka, na ile shida inakuwa kubwa sana katika hii society. Ukigonjeka ni watu kufanya harambee. Kweli ama uongo? Ningeulizwa pesa itafutwe, kutengenezewe pesa kidogo ili tutengeneze fund ya kupatiana kadi za wale maskini hawezi jilipia SHA. Murang'a tumekuja na hiyo mradi na nimeona ukifanya kazi. I believe Kenya yote inaweza kuwa na kadi ya maskini wanaenda hospitali bila kulipa. Kama tunapatia security organs 500 billion, polisi, jeshi, hiyo yote in total ni 500 billion. Hatuwezi kosa 30 billion ya kupatia maskini wapate kadi ya kwenda hospitali bila malipo. La mwisho ni the new government ifikirie maneno ya industries. Angazia zile nguo umetengeneza, hiyo ni industry. Angalia hii speaker ni industry. Shida hizo vitu zote zinatengenezewa China. Wa China wanapata kazi, sisi tunakuwa mafukara. Next government lazima iensure tuko na industries katika hapa Kenya. Asanteni. Senator Osotsi, karibu.
Asanti. Familia ya ndugu yetu Eric ambaye ametuacha, kiongozwa na mzee pamoja na Mheshimiwa Wamboka na watu wote wa Bumula, watu wote wa Bungoma, Murembe Mwesi, hebu nisalamie salamu ya Eric. Asanti sana. Mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa Vihiga County na pia rafiki mkubwa wa Edwin Watenya Sifuna. Ni vigumu sana kuongea kama wenzangu washaongea, lakini mnisikize tu kidogo, kwa sababu mimi na Mheshimiwa Sifuna sisi ni marafiki sana, na sisi ndio maseneta wawili ambao walichaguliwa kwa upande wa ODM kwa Waluhya. Kwa hivyo tuko karibu sana, na mkiona mimi nimesimama imara na Mheshimiwa Sifuna, ni lazima mjiulize ni kwa nini. Mjiulize ni kwa nini. Mumesikia wenzangu wakisema wale watu ambao wako karibu na Sifuna wameteswa. Huyu Jack Wamboka ameteswa, Kalasinga ameteswa, hata huyo Osotsi ameteswa. Mimi kwa upande ya hii chama inaitwa ODM, mimi nilikuwa deputy party leader. Wakajaribu kunikoroga hivi nisikuwe na Sifuna. Hata wakati mwingine, wakati walitoa Sifuna kama secretary general, wakaniita kando, wakasema Osotsi kuja kuwa secretary general na tutakupa pesa. Mimi nikakataa, nikasema nitasimama na Edwin Watenya Sifuna. Hata mliona walinipiga kule Kisumu. Wale walikuwa wananipiga, wananiambia kwa nini wewe una support one term? Kwa nini wewe una support Edwin Sifuna? Lakini mimi niko imara. Kwa hivyo jamii ya Waluhya, Wabukusu, if we want to get power, we must sacrifice. We must sacrifice. It doesn't come easy. Wale ambao wamejitolea kutembea na Sifuna mtateswa, na wengine watawatafuta na pesa wawanunue. Msimame imara. Mimi nimesimama imara, na mimi nataka kuambia kula Vihiga ambao mimi ni kiongozi, watu huko wanaimba mimi ni Sifuna. Na nataka kuambia nyinyi Wabukusu, kwa sababu mimi natembea hapa Western, Kakamega, Vihiga, Busia, hapa Bungoma na Trans Nzoia, Waluhya wako na hasira ya kisiasa. Wako na hasira ya kisiasa. Na kiongozi yoyote ambaye atajaribu kudharau ile maneno inaendelea hapa Luhyaland, 2027 atapigwa kiboko. Kwa sababu nyinyi mlidanganywa na William Ruto. Amekaa kwa meza moja na Musalia Mudavadi, amekaa hapo pia Weta. Wakaandikisha mkataba ati mkipeana kura yenyu Waluhya mtapata 30% ya serikali. Mulipata 30% ya serikali? Wakasema ati mtapata kilomita 1000 ya barabara ya lami. Muniambie kama mmepata hata kilomita 100 ya lami. Iko kweli? Industry moja kwa kila county. Badala ya kuleta industries, Nzoia imenyakuliwa, Mumias imenyakuliwa, Busia Sugar imenyakuliwa, Pan Paper imenyakuliwa. Sasa watu wetu wako na hasira. Na sasa hata juzi vile mmeona nyota ya Sifuna inapanda inapanda, William Ruto akaita hao wakina Waluke hao, wakina Didmus, wakina Weta, ati wanapangia Sifuna, ati tutafanya nini tumalize nguvu ya Sifuna. Ile kitu walifikiria tu ati kutembea wakifanya vitu inaitwa fake empowerment. Wanaita bodaboda, wanaita wamama ati empowerment.
Lakini wakifika pale, ile pesa wamechanga, wanachukua kidogo, wanapatia watu 200, ingine wanabeba wanaenda nayo. Mimi nataka kupongeza watu wa Likuyani. Likuyani walifanya kazi mzuri jana. Walienda pale wakachanga pesa, vijana wakasema leo hamtoki hapa na hii pesa, lazima mgawe hii pesa hapa. Sasa imekuwa wameletewa mandege, wanakimbia hapa Western wakigawa handouts in the name of empowerment. Mimi nataka kuelimisha watu wa Bungoma, hiyo empowerment ikikuja, na mimi naongeza ile Sifuna amesema, ile pesa kidogo mnavaa mkubali ni 1,000. 1000. 1000, because hiyo pesa number one ni pesa yenu ambayo imeibwa kwa mambo ya SHA, kwa mambo ya housing na hii corruption yote ambayo iko kwa serikali. Ya pili, mimi na Sifuna tumeteswa sana ndani ya chama ya ODM. Na tumesema hiyo ODM ipotelee mbali. Tumekaa chini na Mheshimiwa Sifuna, tumekaa chini na Boni Khalwale na komando mwenyewe Governor Natembeya. We are going to give you direction vile tutaenda, na tukileta hiyo direction, Sifuna, we are releasing you to go to the world. Na hapa Western hii kikundi yote ikiongozwa na Natembeya, tutatembea kwa kila kijiji. We have to give our people direction because we are tired. Wanakuja wanatuambia ati tungojee 2032. Ati Ruto akimaliza miaka 5 na hii mateso yote, ati either, they are not even sure. Wanasema either Oparanya, either Wetangula, either Mudavadi ndiye atachukua from Ruto. We want to remind you Luhyas kwamba when Moi was in power tulidanganywa hivyo kwamba tusaidie Moi, Moi akitoka ati atawachia Mudavadi. Aliwachia Mudavadi. Moi akatoka, Kibaki akaingia. Bahati mbaya Wamalwa wetu wakaenda, wakatuambia Kibaki tumsaidie, akitoka atapatia Muluya. Alipatia Muluya. Baada ya Kibaki, Uhuru akaingia, wakatuambia hiyo maneno. Saa hizi wanatuambia ati sasa tuwachane na kijana mdogo kama Sifuna hivi, ati tuangalie wazee wenye watakuwa over 75 years in 2032, ati hao ndio watakuwa marais. Mimi nawaambia tafadhali, watu wetu tufungue macho, tuone mbele. This is our time and I want to tell you, mimi nimetembea na Sifuna Kenya mzima.